Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam was-sunnah واتباع منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa wasia katika kitabu chake kitukufu, na wasia huu ni aghla wasiyatin, ni wasia uliokuwa bora zaidi katika mgongo wa ardhi hii, ambao Allah mwenyewe amewahusia nyumati zilizopita kabla yetu pamoja na sisi vile vile kwa kusema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale waliopita kabla yenu, waliopewa kitabu kabla yenu, na nyinyi twakuhusieni vile vile mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mungu maana yake ni kila mmoja katika sisi kuhakikisha anayatenda maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyopenda Allah na kuridhia. Usizidishe unachokipenda wewe wala usipunguze usichokitaka wewe. Kila kilichoamrishwa hakikisha unakifanyia kazi kwa kadiri ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum. Na kinyume chake vile vile maana yake ni kuyawacha makatazo aliyoyakataza Allah Subhanahu kama anavyopenda Allah yawachwe na anavyoridhia. Usiwache yale ambayo huyataki, hayapendi, hayapendezwi na nafsi yako, ukayawacha kwa ajili ya nafsi yako. La, ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kwenye kufanya hivyo, kwenye kuithibitisha iman juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawa sawa na kufanya matendo mema ili kuipamba imani ile, matendo mema kama anavyotaka mwenyewe Subhana na kuridhia, kuna faida kubwa kwa mwanadamu. Tutataja miongoni mwa hayo, lakini awali yoyote ni kuweza kuithibitisha imani wakati yanapotokezea mitihani, wakati yanapotokezea misukosuko, mja anapokuwa ni mwenye kuyafanya mema anayoyaridhia Allah kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa inamzalishia natija ya kumpa thabat katika moyo wake. Kinyume chake, anapoyafanya mema kwa mujibu wa nafsi yake, nafsi yake imependa hivi ndiyo akafanya, si kwa sababu analifanya hili kama mipaka ya Allah ilivyotaka na analiwacha hili kama mipaka ya Allah ilivyotaka. Huyu wakati wa mabalaa, wakati wa misukosuko, wakati wa kutikiswa, anaweza akarudi nyuma mara moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mwenye kudili na kuendekeza nafsi Yule mwingine haangalii nafsi yake inadhurika vipi, haangalii nafsi yake inaaibika na kupata tabu kiasi gani. Yeye anaangalia vipi Mwenyezi Mungu anaridhia katika hili, vipi Mwenyezi Mungu anataka nifanye hili au anataka niwache hili. Hii ndiyo takwa. Allah anasema am hasibtum, hivi mnadhania nyinyi, an tadkhulul janna, mtaingia peponi tu hivi hivi. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na mpaka hivi sasa hayaja kufikeni yale mfano wa yale yaliyowafika waliopita kabla yenu. Lamma inapokuja mbele yake fi'lun mudari' huwa inaonyesha maana ya an-nafyu wal istimrar. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, mpaka hivi sasa hayajakufikeni mfano wa yale yaliyowafika waliopita kabla yenu. Maana yake kila siku zinavyokwenda mbele na wewe umekanyaga katika mgongo wa ardhi hii, tarajia kila ukilala ukiamka, tarajia kuna mambo mazito yatakufika yaliyowafika waliopita kabla yako, kwa sababu aya inasema lamma, mpaka hivi sasa tunavyozungumza wewe bado hayajakufika. Kwa hivyo kama kuna jambo lishapita jana usilihesabu, tarajia kesho litakuja jingine. Hii ndiyo system ya maisha alivyoiweka Allah kwa kila mwenye kutaraji pepo. Usidhani kwamba ni wepesi wepesi, utapita kama unavyotaka, unalala, unaamka, unakula utakacho, halafu iwe umekufa uende peponi. La, bahar ina amwaj, bahar ina mawimbi mazito. Masathumul ba'sa, wenzenu waliopita kabla yenu yaliwashika mambo mabaya mabaya, nafsi zao hazipendi kuona vile, nyoyo zinawauma, mbona yanatufika haya kiasi kama hichi. Wadhara, na mambo ya madhara, yani maafa ya viwiliwili vyao na mali zao, wake zao, familia zao. Wazulzilu, na walitikiswa kisawasawa. Yote haya Mwenyezi Mungu anayafanya kutaka kumpima kati yetu sisi ni nani ambaye atakuwa na thabati katika haki. Na tumesema ya kwamba miongoni mwa mambo yatakayomsaidia mja kuwa na thabati katika haki ni kuhakikisha anapoyafanya matendo mema anayafanya kwa kujili kutafuta radhi za Allah, kwa mujibu wa Allah anavyopenda na kuridhia, si kwa sababu ya kuiridhisha nafsi yake. Na anapoyawacha madhambi anayawacha kama Allah anavyopenda na kuridhia, si kwa sababu ya nafsi, si kwa sababu ya maneno ya watu. Wako baadhi yetu wako tayari kuyawacha yale maovu yaliyowabainikia, lakini kwa sababu muda mrefu wameishi na maovu yale, na huko nyuma ilikuwa wao wanayashajiisha maovu yale, na wakiwabeza wakiwasema vibaya wanaoyapinga maovu yale. Sasa leo ashabainikiwa na ukweli kwamba kumbe nililokuwa nikilifanya miaka nenda miaka rudi halikuwa la sawa. Anataka kuliacha lakini hawezi kuliacha. Kwa nini? Kwa sababu ya watu. Watanambia nini mimi watu? Wale ambao nimezoeana nao kwenye hili jambo kulifanya, anawatizama, nitaweka wapi sura yangu? Lakini pia wale ambao nilikuwa nikiwabeza, nikiwasema vibaya jana, kwa sababu walikuwa wakilipinga hili jambo, leo mimi nikiwacha hili jambo nikaungana na wao, Nitaishi nao kwa sura gani na uko nyuma tusharembeleana maneno. Anashindwa kuacha batil, anashindwa kuacha uovu kwa sababu ya kuiangalia nafsi yake. Hakuna mafanikio kwa mtu kama huyo. Sasa Mwenyezi Mungu analeta mabalaa, baadhi ya wakati yanakuja mitihani, fitna zinapamba moto. Lengo ni kukupima wewe na kunipima na mimi, vipi utathubutu katika haki uliyokuwa nayo? Utaendelea kushikamana nayo hata kama mawimbi ni makubwa, au utarudi nyuma, utaiwacha haki kwa sababu ya mabalaa mawili matatu na mitihani miwili mitatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta katika jamii. Masatuhumul ba'sa, wenzetu huko nyuma walifikwa na mambo mabaya mabaya wasioyapenda kwenye nafsi zao. Wadharra, na mambo ya madhara ya kudhuru nafsi zao na mali zao. Wazulzilu, na walitikiswa kisawasawa, likimaliza hili linakuja lile. Hatta yaqula ar-rasul, mpaka akafika kusema mtume, walladhina amanu ma'a, na wale walioamini pamoja na yeye, kutokana na shida ilivyokuwa kubwa, fitna zilivyokuwa nzito, mabalaa yalikuwa yakipandiana juu, likimaliza hili linakuja hili. Mtume na walioamini pamoja naye wanasema, mata nasrullah, hivi ni lini itakuja nusra ya Allah? Kwani sisi hatupo katika haki? Jawabu, naam, sisi tupo katika haki. Sasa mbona tunakutwa na mitihani kama hii? Halafu yule Allah ambaye sisi twampigania na yule mtume ambaye sisi twampigania, watu wasimshirikishe Allah na watu wafuate mwenendo sahihi wa mtume wa Allah. Mbona kama sisi twayapigania haya, halafu haya ni mambo ya haki, mbona nusra haiji? Mbona wimbi la watu wa batil linakuwa na nguvu? Wanatubughudhi, wanatukera katika nafsi zetu, wakiwemo makafiri, wakiwemo wanafiki na wakiwemo watu wa bid'a. Mbona ilifika kwa wenzetu hali kama hiyo? Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, lini nusra ya Allah itakuja? Ala, fahamuni, ala, zindukeni, ala, eleweni, msiwe na mashaka. Inna nasrallahi qarib, hakika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu subhanahu awaache waja wake waumini wenye kuisimamia tauhid isimame katika ardhi, wenye kusimamia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zisimame katika ardhi, wenye kulinda dini ya Kiislamu isiingiziwe vitu ambavyo havimo, visiongezwe vitu ambavyo vimetungwa na watu kwenye dini, kwa sababu dini imekwisha kukamilika. Haiwezekani thumma haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaache hao asiwape nusra. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika baadhi ya aya, walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna alkadhibin. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa fitna na mitihani waliopita kabla yao. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wanadhania watu wataachwa hivi hivi. Je, msikitini tuswali tuondoke tukalale na wake zetu hivi hivi? Ahasiba an-nasu an yutraku, hivi kweli wanadhania watu kwamba wataachwa hivi?
Nani ambaye inapita hivyo kwenye akili yake baada ya kuwa jopo la makafiri linavyopata tabu duniani kudidimiza Uislamu, kisha Waislamu wamesimama kidete kusimamisha Uislamu? Hivi unadhani utaachwa hivyo wewe Muislamu usipewe mitihani? Upande wa pili, jopo la ahlul ahwa, watu wa matamanio ya nafsi zao, watu wa siasa za kilimwengu, watu wa anasa, wenye vigurupu vya miziki, vilabu vya ulevi, michezo ya kamari, kila aina ya uchafu unaofanyika duniani. Iwe wao wanafanya bidii na kuweka vikao vya kukuza makamari yao, kukuza biashara zao za ulevi, kukuza sampuli za haramu mbalimbali, madanguro, miziki ya haramu inakuja juu. Iwe wao wanapoteza pesa, wanapoteza muda, wanawalipa watu kwa ajili ya kuyakuza mambo yao. Halafu nyinyi Waislamu muwe munakaa misikitini kupinga yale. Hivi we unadhani utakuwa salama? Nani huyo mwenye fikra hizo adhanie kwamba baada ya kusimama kidete kupinga batil, kupinga ukafiri, kusimamisha Uislamu, kusimamisha tauhidi, kusimamisha sunna, bado unadhani utaachwa hivi hivi? Hapana. Ahasiba nnasu an yutraku, hivi watu wanadhani kwamba wataachwa hivi hivi? An yaqulu amanna, waseme mbele za watu sisi tumeamini, sisi ni Waislamu, sisi ni watu wa tauhid, sisi ni watu wa sunna. Unadhani utaachwa hivi hivi? Wa hum la yuftanun, hali ya kuwa hamjafitinishwa, hamjapewa mitihani. Wakati mwingine unaweza ukawa ni mtihani, watu wakakufika kwenye kiwiliwili chako, wakakupigilia mbali, ukalazwa hospitali, baada ya miezi miwili utapoa, utarudi tena. Wakati mwingine inaweza wasikupige, wakakufanyia sihri, wakakuroga, kama si wewe mwanao. Hakadha. Imma watu wa dunia au hawa watu tunaowaona katika dini, lakini kwa sababu tunakemea vitu ambavyo vina maslahi yao ya muda mrefu, wallahi wanaweza kukuroga, wallahi wanaweza kukuroga, wallahi wanaweza kukuroga. Salamu zinakuja kila siku. Mwambieni huyo, mwambieni huyo, tutamrudisha kwao Tanzania uchi, akitufanyia masahara hapa. Mbona mdomo umekuwa mrefu? Fanya turudi uchi tukuone. Hebu fanya tukuone, tutakusubiri. Kila kukicha vitisho vinakuwa vikubwa. Wakati mwingine mpaka unafikiria kusema balaa lote hili la nini mimi, si niwache tu haya mambo yaishe. Kwa nini mimi? Watakusakama watu. Ikiwa umesimama imara, umesimama imara katika kuwalingania watu kwenye njia ya haki, wallahi hawatakuacha. Wakikukosa kwenye hili watakukamata kwenye lile. Vitimbi vipo. Hasiba nnasu an yutraku, hivi wanadhani watu wataachwa? An yaqulu amanna, waseme kwamba sisi tumeamini, wahum la yuftanun, na hali ya kuwa wao hawajafitinishwa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika isiyokuwa na mashaka tuliwafitini, tuliwapa mitihani wale waliopita kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, makusudio ndugu zangu ya mabalaa, mitihani, vitimbi, inda, shere wanazozifanya waovu dhidi ya watu wa haki, hivyo vitimbi vyote na mabalaa hayo, lengo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Wallahi Mwenyezi Mungu atawabainisha waliokuwa wa kweli miongoni mwenu, wala ya'lamanna alkadhibin, na atawabainisha waliokuwa waongo. Maneno yaliyotumika Yana taukidi za sampuli mbili. Kwanza kuna lamu ya kiapo, fala, lamu ya kiapo, na mwisho kuna nunu taukid athaqila, fala ya'lamanna Allahu. Hii ni kuonyesha uzito wa jambo ambalo halina mashaka. Wallahi, ndiyo maana yake. Wallahi Mwenyezi Mungu atawabainisha kisawasawa waliokuwa wa kweli, wala ya'lamanna, na Mwenyezi Mungu wallahi atawabainisha alkadhibin, wale waliokuwa waongo. Kwa hivyo yanapokuja haya mawimbi wakati umesimama katika njia ya haki, si lazima iwe ni mtu wa mbali. Wakati mwingine ndani ya familia yako, umesimama unawaamrisha watu hili halifai, linaepuka hili, linapingana na tauhid. Unawaambia watu wa nyumbani kwako hili linapingana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi utakiona cha moto ndani ya familia yako, si watu wa mbali. Mtu ambaye ametoka yeye kisha umetoka wewe, au umetoka wewe kisha ametoka yeye. Ugomvi katika familia. Yataka kuthibiti kisawasawa, yataka uwe na malengo ya mbali, uangalie wewe hapo ulipo uko wapi na unakusudia kwenda wapi. Moyo na tathabut kisawasawa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ataleta fitna kama hizo, mitihani kama hiyo, mabalaa kama hayo, ili abainishe ni nani mkweli kwenye kutetea tauhid na kwenye kutetea sunna, na ni nani muongo anafatafata shangwe tu. Allah ataleta haya mambo. Ndani ya hayo wataonekana baadhi ya watu kwa vijambo vidogo vidogo wana retreat chana kabisa. Wakati mwingine inawezekana watu wa bid'a wakaja wakauzunguka msikiti wenu wakabia madufu usiku kucha, kazunguka ni mwezi wa madufu eti, kazunguka upige madufu. Haya, nyinyi sasa mkaanza kujitisha nyie wenyewe, mkaanza kujitia woga, mkajitia wasiwasi, labda sisi hatupo kwenye haki, tufanyeje na sisi tushindane nao? Usishindane nao, usishindane nao, kwa sababu wao hawana mipaka ya Mwenyezi Mungu anaridhia au haridhii. Huwezi kuwashinda kwenye inda zao, huwezi kuwashinda kwa sababu wewe una mipaka. Hata neno ukitaka kumtolea lile neno unafikiria lamridhisha Mungu ili yeye hana hiyo, yeye hana hiyo. Ikiwa watu hawa hawakuogopa kumsingizia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba hawawezi, hawashindwi kufanya jengine lolote la kuharibu mambo, la kuchafua na hivi na vile. Sasa yataka watu wawe na thabati. Sasa nini njia ya thabati? Nini njia ya kukufanya wewe uwe na thabati? Ujiamini kwamba mimi nipo katika haki, kwa vitimbi viwili vitatu visinishughulishe nikarudi nyuma. Njia ya kukufanya uwe na thabati ni kukusanya mambo mawili. Jikusanyie mambo mawili. Al-amru al-awwal, al-imanu billahi imanan kamila, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani iliyokamilika. Usiumbe, kaa darasani, soma tauhid kisawa sawa, insha Allah hutoyumba. Mjue Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia, mjue Allah subhanahu wa ta'ala katika uluhiyya, mjue Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango asma wa sifat. Haya huwezi kuyapata ikiwa utajiweka nyuma na vikao vya elimu kabisa, huwezi kuyapata. Ni lazima usongamane na wenzio msikitini, kama hivi tulivyojazana hapa msikiti full, iwe hivi watu wanasongamana kwenye vikao vya elimu.
Kwa ajili ya kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye ufunguo wa kila kitu. Ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyo ni kwenye ufunguo wa kila kitu. Lakini ikiwa hukulijua hilo, wallahi unaweza ukawa na mashaka na ukatetereka kwenye msimamo wako kwa mambo madogo madogo ambayo hayana msingi. Hujui misingi ya Allah, hujui desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba desturi ya Allah ni kukuletea mitihani ili apime kiwango cha imani yako. Sasa kama hujamjua Allah hivyo, halafu mtihani ukakufika, wewe ni mara moja kurudi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sio wewe anza kuangalia manabii walikuwaje. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, hivyo hivyo tulimjalia kila mtume aliyepita katika ardhi hii, tulimjalia maadui. Huwezi kukaa kushika jambo la haki kisha ukapita tu hivi hivi, haiwezekani. Maadui wapo. Tena maadui hao shayatin al-insi wal jinn, ni mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Angalia hivi vita vilivyokuwa vikubwa. Hawa watu wa batil hawa wana msaada wa shetani, ndio maana vitimbi vyao vikubwa. Wewe utawashinda kirahisi rahisi tu. Ukitaka kushindana nao kivitimbi, utawashinda vipi? Huwezi. Kivitimbi huwezi. Wakilala usiku, mmoja wao ataoteshwa na shetani mbinu mpya ya kukutieni majonzi, mbinu mpya ya kukutieni huzuni. Mmoja akaoteshwa, wakiamka asubuhi wakikutana kwa pamoja, mmoja anawaparai wenziwe, e bwana, mimi naona hapa hawa tuwafanyie hivi, tutawakera. Wao lengo lao ni kutukera, sio Mungu. Lengo wa kukere, wa kutie huzuni. Sasa wewe kama imani yako haiko makini sana juu ya Allah, kwamba Allah haya anayaleta, kashatwambia kwamba watu hawa wapo, sitakiwi kuyumba, wallahi unaweza ukaacha msimamo mara moja, ukarudi nyuma, ukaacha msimamo wa haki uliokuwa nao. Angalia vizuri, Mwenyezi Mungu anasema maadui shayatin al-insi wal jinni, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Angalia wanachokifanya, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Hawa mashetani wa kijini na wa kibinadamu wanapelekeana wahi baina yao wao kwa wao, wana mawasiliano, iwe ni mawasiliano ya kuonana au ni mawasiliano ya ilham. Shetani anampelekea ujumbe muovu ili akutie huzuni wewe. Innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu walaysa bidarrihim shay'a illa biidhnillah. Innama najwa minash shaitan, hakika minongono hii unayoiona, watu wamekaa kikundi kule wanapanga plan, wana hivyo huku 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 huku, kwa ajili ya kuwabughudhi watu wa haki, kwa ajili ya kuwarudisha nyuma watu wa haki. Yote haya unayoyaona mina shaitan, yanatokana na shaitan. Lengo liyahzuna alladhina amanu, ili wawahuzunishe, wawatie unyonge wale walioamini imani ya sawa sawa. Lakini fahamu vizuri, mjue Mola wako anakwambia nini. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, hawezi kukudhuru kwa lolote isipokuwa kwa idhini ya Allah. Atake ule mtihani ukufike, unaweza kudhurika wewe. Kwa hivyo jambo la kwanza, min asbabi thabat ala alhaq, katika njia za kuthibiti juu ya haki usiondoke, ni wewe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Jue vizuri Amekuahidi nini Allah subhanahu wa ta'ala pindi wewe utakaposhika njia ya haki na ukafa katika njia ya haki? Hebu jua, kaa kitako usome, wallahi huwezi kuacha njia ya haki kwa vitimbi vidogo vidogo. Lakini la pili ni al-amalu salih. Al-amalu salih ni matendo mema. Hapa ni pahala muhimu sana katika njia, katika mambo yatakayokusaidia wewe ndugu yangu Muislamu kuwa na thabat katika haki, kutokutetereka, ni kukithirisha kutenda matendo mema. Na matendo mema hapa hatuzungumzi iwe ni matendo mema ya faradhi tu kama tufanyavyo wengi, iwe matendo mema ya faradhi na iwe matendo mema ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo kufunga funga za sunna, ikiwemo kuswali swala za usiku, ikiwemo kutoa sadaka hata kama ni ndogo ndogo, ikiwemo kuishi na majirani vizuri, alimradi matendo mema. Ukiwa wewe ni mchache wa matendo mema, wewe ni mchache wa swala za usiku, wewe ni mchache wa funga za sunna, wewe ni mchache wa ukarimu kwa majirani zako, imani yako inayumba yumba, msimamo wako unayumba yumba. Kama si leo kesho utaacha msimamo wa haki, kwa sababu shetani anakunyemelea. Lakini ukijiwekea ngao ya matendo mema baada ya iman, baada ya iman ukajiwekea ngao ya matendo mema, kila lahdha, kila muda wewe upo katika mazingira ya ibada, hususan ibada za siri, hususan ibada za siri. Hizi ndizo ibada ambazo zitakuwekea ngome madhubuti. Ibada za siri tunazozizungumza hapa ni kama vile kufunga sana, funga za sunna, au kuswali sana swala za usiku. Haya ni mambo ya siri, hakuna anayekuona, ni wewe na Mola wako. Na kama ni funga, ni wewe na Mola wako, hakuna anayekujua kwamba umefunga au hukufunga. Ibada za siri ni ngao madhubuti ya kumleta mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hususan zikiwa ibada za sunna. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, katika faida yake anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote atakayemfanyia uadui kipenzi changu, huyo nimemtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in uhibbuhu mimma aftaradtuhu alayhi, na hajapatapo mja wangu kujikurubisha kwangu kwa kitu ninachokipenda kuliko kile nilichomfaradhishia. Ikiwa Allah amekufaradhishia jambo, ibada ya faradhi, basi jua Allah anaipenda hiyo kuliko sunna. Usije ukajidanganya wewe kwenye swala za faradhi unavurumua vurumua tu, lakini kwenye swala yako ya sunna ukiamka usiku unaiswali kwa unyenyekevu. Kisa nini? Kisa umeacha usingizi, umeamka usiku, hutaki iharibike mwenyewe. Lakini kwenye faradhi ovyo ovyo, umeelewa vibaya. Hakuna sunna itakayokuwa na nguvu ikapendeza kuliko fardhi. Kwanza ni hii fardhi, ilinde vizuri. Mwenyezi Mungu anasema katika alhadithi alqudsi, wama taqarraba ilayya abdi, hajapatapo kujikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishai'in uhibbuhu, kwa kitu ambacho ninakipenda, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kitu ambacho nilichomfaradhishia. Kisha akasema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na hatoacha mja wangu kuendelea kujikurubisha kwangu kwa matendo ya sunna. Hazitoshi faradhi, vamia kwenye matendo ya sunna. Al-amalu salih Inakwenda huko. Fanya matendo ya sunna kwa wingi, faida yake hatta uhibbahu, mpaka mimi nitampenda. Faida ya kwanza hiyo, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akun yadahu allati yabtushu biha wa aynahu allati yubsiru biha wa udhunahu allati yasma'u biha wa rijlahu allati yamshi biha, au kama jaa fi alhadith. Anasema mpaka anapojikurubisha sana na matendo ya sunna, mimi Allah ndio nitakuwa jicho lake ambalo anatizamia, sikio lake ambalo anasikilizia, mkono wake ambao anashikia, mguu wake ambao anatembelea, mdomo wake ambao anazungumzia. Maana yake nitampa ulinzi wangu kwenye kila kitu. Ndio tukasema matendo mema haya ni ngao ya pili ya kukulinda wewe usiondoke katika haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama vitimbi vinakuja kiasi gani, sikio lako wewe ni Allah, huwezi kurudi nyuma. Ukiona ni kile anachokitaka Allah, hakuna kitakachokurudisha nyuma, hata uone nini, hata usikie nini kimesemwa, hata watu wafanye nini, kwa sababu sikio lako limedhibitiwa na Allah, macho yako yamedhibitiwa na Allah, mkono wako hautofanya asichokipenda Allah, mguu wako hautokwenda asipotaka Allah. Maana yake nini? Maana yake umezungukwa na ulinzi wa Allah. Sababu matendo mema haya unayoyafanya. Ndiyo tukasema mambo mawili haya ndiyo ngao madhubuti ya kukulinda wewe kuthibiti katika haki. Mmoja katika wanaovyuoni akasema baada ya kuyachambua haya na kuyaeleza haya kwamba ili mtu anufaike duniani na akhera, asitoke katika msimamo aliokuwa nao baada ya kuitambua haki, asihuzunishwe na maneno ya watu, asihuzunishwe na vitimbi vya watu, asimame katika haki mpaka kufa kwake. Sababu ya hayo ni mambo makuu mawili, ni kule kumwamini Allah kisawasawa na kutenda matendo mema kama anavyotaka Allah na anavyoridhia Allah, na huo ndio ucha Mungu. Akasema fatuba, basi hongera, pongezi, kuna pepo huko. Tuba liman waffaqahu Allahu azza wa jalla, kwa yule ambaye atawafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawafikishwa katika nini? Fajamaa baina al-imani wal-amali salih, Mwenyezi Mungu akamwafikisha kukusanya baina ya iman ya kumwamini yeye kisawasawa, kwamba yeye ni mmoja peke yake katika vitendo anavyovifanya kwa waja wake, hashirikiani na mtu. Yeye ni mmoja peke yake anastahiki kuabudiwa, anayestahiki kuombwa. Haifai kuomba mzimu, haifai kuomba kaburi, haifai kuomba chochote kile asiyekuwa yeye Allah, haifai kupeleka ibada kwa yoyote asiyekuwa yeye Allah. Mtu akamwamini Allah kihivyo na akaamini kwamba hakuna yoyote anayefanana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakul lahu kufuwan ahad. Yule atakayewafikishwa na Allah kwenye mambo haya, mwanachuoni huyu anasema tuba lahu, ni hongera kwake. Hapo ndo kwenye mlango wa mafanikio. Fasaufa yara athara dhalika, wallahi, imma karibuni au baadaye, saufa yara, atakuja kuona athar, natija ya hicho anachokifanya sasa hivi. Simama kwenye iman ya kisawasawa ya kisunna, usiwe mshirikina, usiambiwe wewe Twende tukafanye tawasuli kwenye makaburi ya masharifu. Usiambiwe hivyo. Kidogo kidogo mtu anakutoa katika tauhid. Mwambie mimi ninaye Allah, inna ma'iya rabbi sayahdin, niko na Allah, Allah ataniongoza kutoka katika shida zangu. Wewe nenda kwa huyo sharifu wako, alafu tukutane mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah. Ni nani aliyepotea zaidi kuliko huyu? Man, yule ambaye yad'u min dunillah, anamuomba mwingine asiyekuwa Allah. Huyo anayemuomba, man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah, ni yule ambaye hawezi kumuitikia maombi yake mpaka siku ya kiyama. Nenda kaombe mpaka upasuke midomo kwenye kaburi la mtu, kwenye mzizi, sijui kwenye mjiti, kwenye mapango, sijui baharini, kwenye hichi, kwenye kile, hakuna jawabu utakalolipata, wajisumbua. Ila yaumil qiyama. Tena Mwenyezi Mungu anasema wahum, na hao wanaoombwa makaburini, wahum, na hao wanaoombwa kwenye mizimu huko kwenye madude gani, mashetani, an duaihim ghafilun, na hao wameghafilika kabisa na hayo maombi mnayoomba. Wanaitwa masharifu, lakini uko aliko wanazijua wenyewe hali zao mbele ya Allah. Wengine walikufa ni watu wa bid'a, wanajua wenyewe wanapambana na nini. Wengine walikufa na tuhuma za kulawiti vijana wa kiume, wanajijua wenyewe wanapambana na nini. Kisha mtu huku yuko duniani anang'ang'ana kwenda kugaragara kwenye kaburi lake. Wahum an duaihim ghafilun, hao mnaowaomba makaburini hao wameghafilika, hawana habari na maombi yenu. Wa idha hushira nnasu, na siku watakapofufuliwa watu siku ya kiyama, kanu lahum a'daa, hawa wanaoombwa hawa watakuwa ni maadui kwa hawa. Ehe, kwa sababu hawa walioko duniani washaweka matumaini makubwa kwa hawa, watawaombea mbele ya Mungu. Wakifika siku ya kiyama wanawaambia kila mmoja na lake. Uadui unaanza sasa. Sisi tumetumia muda wetu mwingi duniani kugaragara kwenye makaburi yenu. Tulikuwa tunapika mapilau kisha tunaleta sadaka kwenye makaburi yenu. Wakati mwingine pesa tunatoa tunaenda kuweka kwenye makaburi yenu, tukitafuta baraka zenu, mtukurubishe kwa Allah ukurubisho mwema. Leo mnatuambia haiwezekani jambo hilo, uadui. Wataqatta'at bihimul asbab, hapo ndipo zitakapokatika sababu za mapenzi ya kupendana watu. Kwa hivyo mtu anatakiwa awe na iman ya kumwamini Allah hivyo kisawasawa. Hongera kwake mwenye iman na mwenye matendo mema, hongera kwake. Nalisisitiza hili kwa sababu zama tulizonazo, ishu ya matendo mema ni ishu moja iliyodharaulika. Imetosha kwa watu kuswali swala za faradhi. Tukitoka hapa ni simu zetu na matelevision majumbani mwetu. Tusidanganyane, tusidanganyane, tusidanganyane. Muda mwingi unapotea humu na kwenye matelevision majumbani mwetu. Sisi si wa dhikr, hatuna dhikri ya Allah, hatuna dhikri ya Allah. Sisi si wa kumswalia mtume kwa wingi, si kweli. Sisi si wa kusimama usiku kuswali, si kweli. Hatumo katika mambo hayo. Sisi si wa kuwakirimu majirani zetu, kila mmoja na lake. Ikiwa hali ni hiyo, manake tumejiweka mbali na ulinzi wa Allah. Wakati anapokuja mawimbi ya fitna yatatuchukua ndugu zangu wa Kiislamu, yatatutoa katika misimamo ya haki, yatatupeleka katika batil. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali salihah, kimbilieni, harakieni, wahini mbio mbio kuyafanya matendo mema. Haya tunayozungumza hapa. Kwa nini? Fasatakunu fitana kakita'i layli almudhlim. Huko mbele huko tunakokwenda huko Zitakuja kutokezea fitna kubwa kama kipande cha giza la usiku totoro. Fitna Mtume sallallahu alayhi wasallam anazifananisha na pande la usiku lenye giza totoro. Unajua maana yake nini hiyo? Maana yake atakayeingia katika fitna hizo ni sawa na mtu ambaye yupo kati na kati ya pori usiku, hakuna chochote kinachomuonyesha mwangaza njia iko wapi. Kwa hivyo mbele haoni, kulia haoni, kushoto haoni, nyuma haoni, giza totoro. Hapa tulipo msikitini hapa hapa zizimwe taa zote, alafu kuwe hakuna hata tochi iliyowashwa, tutakanyagana. Na hapa ni mjini, hapa ni mjini kabisa, hapa. Hapa ni mjini, sio porini. Zikizimwa taa zote ikawa hakuna hata mshumaa unaowaka, tutakanyagana. Sasa Mtume anasema zitakuja kutokezea fitna kama pande la usiku lenye giza totoro. Atakaye ingia katika fitna hizo hataona njia ya haki iko wapi jamaa. Maana yake mtu akiingia katika fitna hizo, mbele haoni, kulia haoni, kushoto haoni, nyuma haoni. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, itafikia wakati mtu akiamka asubuhi ni mu'mini mzuri tu, ana imani nzuri tu alipoamka asubuhi, lakini wayumsi kafira, ikifika jioni ashakuwa kafiri, ashakufuru zamani, kwa sababu ya fitna zilivyokuwa kubwa. Unajua maana yake nini hiyo? Maana yake alipokuwa asubuhi alikuwa katika msimamo wa haki, jioni kashafanyaje? Kasharudi nyuma, kashaacha msimamo wa haki, kashakufuru. Kuna watu watakufuru hasa, kuna wengine hawatofika kukufuru, lakini wakiamka asubuhi ni watu wa sunna wazuri tu, lakini jioni washakuwa watu wa bidaa. Sijui mnanielewa ninachokizungumza hapa. Kwa sababu ya mawimbi ya fitna yalivyokuwa makubwa, usipokuwa mwepesi wa kukimbilia matendo mema. Msikilize Mtume anaposema badiru bil a'mali saliha, kimbilieni, msijiweke nyuma katika matendo mema. Kwa nini? Matendo mema kama wanavyosema wanavyoni ni ngao, itakusaidia kukulinda usimame katika haki pale fitna zinapokuja. Kwa nini? Fasatakunu fitana ka qita'il laylil mudhlim, zitakuja kutokezea fitna kama kipande cha usiku chenye giza totoro. Watakaoingia katika fitna hizo hawatoona njia ya haki, ni vigumu. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, mtu ataamka asubuhi atakuwa ni mu'mini mzuri, lakini akifika jioni ashakuwa ni kafiri. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, na mwingine akifika jioni kama sasa hivi ni mu'mini mzuri, lakini kesho tukiamka asubuhi kashakufuru. Yani kipande hichi cha usiku tu mpaka kuamka yashakuja mambo, ashatiwa katika fitna, kashakufuru. Kinyume chake anaweza mtu kuwa mtu wa sunna mzuri sasa hivi hapa, lakini akatoka msikitini akaenda majumbani huko, zikamkuta fitna, maneno ya huku na kule, tahamaki, tukiamka asubuhi hatunaye tena bwana, kashakuwa mtu wa bidaa. Ndio fitna zilivyo. Kwa hivyo changamka haraka haraka kuweka kinga na ngao ya wewe kukumbwa na fitna hizo. Tazama Mtume anamaliza kusemaje? Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Wallahi mtu ataiuza dini yake kwa kitu kidogo tu cha kidunia. Kuna watu wananunuliwa huko. Wewe umejiekaeka tu huko na hao watu hao wanakupa nini hao? Wallahi billahi tallahi. Mzee mmoja nakutana naye kule anijia, ananiambia mimi hupewa 1500, 1500 ili niende maulidini. Eti 1500 mtu ananunuliwa hivi hivi. Na akifika hulichezesha tari kweli kweli huko. Muuliza, uko tayari basi 1500 tukupe usiende maulidini? Niko tayari. Kumbe maskini 1500 tu anataka. Kama hamjampa, akipewa na watu wa tari hamunaye tena. Hakadha mtu anauza dini kwa kitu kidogo cha kidunia, huyo ni wa 1500. Kuna wengine si wa 1500, hujengewa majumba, hujengewa mahospitali, Hujengewa, hupewa magari. Kesho mkiamka asubuhi mshaanza kumuona, mnasikia anatukana maswahaba. Wewe ushakuwa hivyo unatukana maswahaba wewe? Sema wana haramu hawa. Nini? Wallahi kuna jambo. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Mtu anaweza kuuza dini yake kwa kitu kidogo cha kidunia. Sasa basi, huyu shekhe anasema fatuba, kuna pongezi kwa yule ambaye Allah atamwafikisha akaipata imani ya sawasawa na matendo mema. Na hapa kabla sijaenda mbele, nakumbuka jambo moja zuri sana katika maelezo ya Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi hii ya Abu Huraira anayosimulia al-Imam Muslim, badiru bil a'mal fasatakunu fitana ka qita'i al-layl al-mudlim, katika kitabu Riyadhus Salihin anasema, katika sharh ya Riyadhus Salihin anasema al-fitanu naw'ani, hizo fitna zilizotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba zitakuja kuenea, zitakuwa kama giza la usiku, watu hawaoni mbele. Shekhe, watu kuiona njia ya haki ni ngumu kwa namna ya walivyozungukwa na fitna. Anasema alfitan naw'ani, fitna ziko katika sampuli mbili, fitanu shubuhati wa fitan ash-shahawat. Kuna fitna za shubuha, yani ubabaishaji, na hizi zinahusika na hawa wanaovaa kanzu na vilemba misikitini. Wa fitanu shahawat, na kuna fitna za matamanio, hizi zahusika na watu nje ya misikiti, watu wa anasa za kidunia, wasanii. Wana fitna kubwa hawa watu hawa, wana fitna kubwa hawa watu hawa. Wanaweza wakaitisha matamasha yao ya kitwaguti, shekhe, wakaikusanya Malindi yote hii, Malindi nzima ikaenda ikakusanyika pahala. Wanakwenda wapi? Wanakwenda kumwangalia msanii, na pesa juu watatoa ya kumuona msanii. Sihaba, alhamdulillah, leo hapa watu wameambiwa anakuja Muhammad Bachu kutoa mawaidha, msikiti uko hivi. Pia sihaba, maana ni bure hapa. Sijui hata ingelikuwa ni shilingi 500 500 kuingia msikitini tungekuwa watu wangapi? Hebu niambieni ukweli sasa hivi hapa. Niambieni ukweli. Ingelikuwa humu msikitini kuingia 500 500 tungekuwa wangapi humu? Ah? Nani angetoa 500 kuingia hapa kuja kumsikiliza Muhammad Bachu hapa? Acha mchezo bwana. Sasa watu hutoa elfu elfu huko, elfu mbili mbili, elfu ngapi ngapi. Akiondoka msanii anaondoka na mamilioni ya watu kwa siku hii moja. Hawa watu wana fitna kubwa, wanaathiri nyoyo za watu, wanawatoa wake wa watu majumbani, vichwa wazi, wamejiremba, wanakwenda kuangalia wao. Fitna kubwa. Sasa basi, anasema Sheikh, fitna zimegawanyika sehemu hizi mbili. Kuna fitna za shahawati, fitna za mambo ya matamanio, anasa hizo, uzinifu, ulevi, nini, ni fitna hizo. Angalieni ulimwengu ulivyofikia sasa hivi. Kuna huu mzimu wa LGBTQ, huu ni mzimu, ndio hizo fitna za Shekhe, ni fitna tu za matamanio, hakuna chengine shekhe. Hebu tuambie ni nini unataka wewe mpaka unalazimisha sera ulimwenguni, mwanamme amuoe mwanamme, mwanamke au mwanamke, unataka nini? Haya, angalau tunasema angalau la huyo mwanamme na mwanamme, maana kuna kitu atamuingizia huyo. Haya, mwanamke na mwanamke ni nini kama si ushenzi tu? Ina ushenzi, ushenzi mtupu. Juzi leo ya tatu, juzi leo ya tatu tuko pahala maeneo ya Bamburi. Na Bamburi wanaojua vizuri, Bamburi chafu vibaya mno Bamburi. Tumesimama hivi pahala, pikipiki yetu ilikuwa imepata pancha. Kwa pahala hivi, jamaa turekebishie. Basi pale wakapita mtu na mumewe au mtu na mkewe, unavyoweza kuwaita wewe waite hivyo hivyo. Wamevaa sare wenyewe, nguo nyeupe juu mpaka chini. Wanacho stazi, unaona wale? Wale ni mtu na mumewe wale. Ukiwaangalia wote wote mtu na mumewe hao.
Wamesuka wote, vifua vimetuna wote, nyuma wana vichuguu vikubwa, yani wote ni wanawake kwa ufupi, yani ndo mtu na mumewe. Hivi hii fitna imewakumba watu kiasi gani? Ukiambiwa kama ni giza la usiku watu hawaoni mbele, ni hivi. Shekhe, huoni kama huu ni ushenzi tu na ni uchafu? Hakuna lolote, hawatozaa watoto hawa, hakuna lolote, just kuendekeza matamanio ya nafsi zao. Ndio inaitwa fitan ash-shahawat. Hizi ni fitna za matamanio. Hivyo hivyo mwanamume kumuoa mwanamume mwenziwe, unataka nini? Mtu kama mimi hapa, sura ya kiume, sura ngumu, sura imejaa midevu, eti anakuja mtu ananitamani, ananitizama na anarambia midomo. Ah, mimi ya akhi, astaghfirullah, huoni hizi ndevu we? Yeye ndo ana wallahi si ya kucheka, lakini huchekesha wakati mwingine. Wallahi iko hivyo. Sasa kuna kutamaniwa kwa moja katika mawili. Kuna mtu atakutamani wewe ndo umuoe, hiyo pia angalau. Na kuna mwingine atatamani akuoe wewe na midevu ulionayo na huo weusi ulionao, jibaba la miraba minne, eti unatongozwa. Umefikia hapa ulimwengu. Wallahi ulimwengu umefikia hapa. Ulimwengu unasikitisha. Siku moja usiku nikiwa natoka msikitini, usiku ulikuwa ushakuwa mkubwa, tumekaa msikitini tunasoma muda mrefu. Hichi ni kisa cha kusikitisha, ni mimi hasa. Mtaa tunaopita kurejea nyumbani ni mtaa kidogo unatisha hivi, kama bakarani bakarani hivi, mapanga mapanga hivi, kukabana kabana hivi. Basi mimi niko natembea hivi, usiku umekuwa mkubwa kiasi kama saa 4 saa 5 hivi, toka narudi kwenda kusoma, narudi nyumbani. Sasa kwa upande wa mbele kule kulikuwa kuna mtu anakuja, lakini ile style anayokuja nayo ni style inatisha. Yaani kama mtu mlevi mlevi hivi, yani muhuni muhuni, wale watu wa kukabakaba. Na huo mtaa ni mtaa wa kihuni. Kwenye njia tunakotoka huku, mimi nakotoka mimi, kwa bahati Mwenyezi Mungu alijalia ikawa kuna mtu mwingine anatoka. Jamaa limepanda na juu, jeusi kweli kweli, hivi linatembea, hata mikono haikai hivi, mbavu hivi. Mimi nilipomuona yule jamaa nikasema basi, na mimi sasa nikaanza kujiachia tembea. Akasema yule ataje awe na mapanga awe na nini, jamaa hili vilitizama walitizama vile. Safi, Mwenyezi Mungu kashaleta nusra bwana. Sasa mimi nikijaribu kujisogeza kwa lile jamaa, naliona lile jamaa ndo linakuja kwa spidi kwangu, kana kwamba yeye anashukuru mimi kuwepo, eti mimi nimtetee, na mimi nafikiria hivyo hivyo kwenda kwake yeye anitetee. Haya, almuhimu tukapita pale tukapishana na yule jamaa, alhamdulillah ikawa salama, hakuna lolote lililotokea. Lakini ilikuwa ni hali inatisha, kwa sababu ni mtaa unajulikana unatisha. Sasa hayo yote ni 9 10. Sasa kutoka huko tunakotoka mpaka tunapishana na lile jamaa, hakuna aliyezungumza na mwenziwe chochote, maki kila mmoja hapo na roho yake, nini kitatokea? 10 mazungumzo yalipoanza, 10 mazungumzo yalipoanza, wallahi ni pa kumwaga machozi ya damu. Hilo jitu ni jitu nyangarika, limepanda juu. Nikikwambia jitu ni jitu kweli, kifua kipana, alafu mweusi kisawasawa. Maana nikisema hivyo maana nakusudia kwamba ni mkakamavu kweli kweli. Maana ingekuwa mweupe ungesema chichi cheupe cheupe, mweusi, haya mweusi, mtu kakomaa. Ustadhi mambo, nikasema la haula wala quwata illa billah. Ndio maana alikuwa anakuja kwangu. Ni wewe kweli? Kuanzia pale tunakotoka tunafuatana njia, anaanza kunitongoza ni muoe.
Nyangarika limepanda na juu hilo. Nyangarika limepanda na juu. Ananitongoza mimi nimuoe. Nikasema Rabbi, lete muujiza leo. Niyayuke hapa mara moja nijikute niko nyumbani kwetu wala sikesi imekwisha. Huu ni mtihani huu. Dunia imefika hivi. Unaweza ukadhania una mtu madhubuti, kumbe imefikia pahala hivyo anataka kuolewa. Hizo ni fitna za matamanio. Ni matamanio ya nafsi. Sasa kinyume chake ni fitna za shubuhat. Fitna za shubuhat, fitna za shubha maana yake ni fitna za ubabaishaji. Hizi fitna ni ndani ya dini. Makundi ya watu wa batil, makundi ya watu wa bida wana shubha nyingi kweli kweli. Hawana hoja ya kutetea bidaa zao, lakini wataleta shubha mpaka wanawachanganya watu. Kwa mfano, hapa nitatoa mfano. Mfano ukiwaambia watu wa bid'a, nyinyi mnasema ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya kwanza ilipoingia mimba, samaki wote baharini wakapeana habari, mbuzi mitaani, paka, nani na wanyama wote wakapeana habari. Hawa watu wa bid'a husema hivyo wenyewe wakiona kwamba ndo wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ni ya uongo na hawawezi kuyatetea mpaka kiyama kitasimama, kuyathibitisha yakawa ya kweli, yamethibiti kwa riwaya sahihi. Sasa tizama wanavyotaka kubabaisha watu. Wanasema, unashangaa wewe wanyama kusema, mbona Nabii Suleiman alizungumza na sisimizi? Hiyo shubha inaanza sasa hapo. Nabii Suleiman alizungumza na nani? Na sisimizi. Shubha inaanza ya kwanza hiyo. Chengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipikiwa nyama, akaletewa nyama, akawa ile nyama imetiwa sumu. Ile nyama ikamwambia Mtume, usinile, mimi nimetiwa sumu. Asema nyama ishapikwa, inamwambia Mtume hivyo. Sasa unashangaa nini ukiambiwa wanyama wametamka ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya, mtu kama hajasoma hapo, hana vipimo vigezo vya kielimu, si kashaletewa shubha huyo. Hizi ni shubha. Unaona, lakini kweli Nabii Suleimani alizungumza na ndege, alizungumza na Hudhud. Alimwambia, wewe Hud, wewe watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin famakatha ghayra ba'id faqala ahattu bima lam tuhit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Kisa kikaendelea. Nabii Suleiman alikuwa na conversation na ndege Hudhud. Alikuwa anasikia sisimizi anasema, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hizi zote ni shubha, zote ni shubha. Kilichothibitishwa kwenye Qur'ani ni Nabii Suleimani kuzungumza na wadudu fulani. Kilichothibitishwa katika Sunna ni Mtume kuzungumza na wanyama. Wako baadhi ya wanyama walikuwa wanakuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna wale wafugaji wanaowafuga wale wanyama walikuwa wanawatesa, hawawapi chakula, mpaka Mtume anauliza, nani mwenye ngamia huyu? Mfulani, mwiteni hapa. Analetwa, anambia, mche Mwenyezi Mungu kwa ngamia wako huyu. Kwa nini ya Rasulullah? Huyu ngamia kaja akanishtakia sasa hivi hapa, umpi chakula kadha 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 kadha. Kweli uongo? Kweli. Basi mche Mungu. Hivyo kilichothibiti kizungumze vile vile kilichothibiti, na kinachopingwa usikichanganye na vitu vingine. Kinachopingwa hapa ni wanyama kutamka na kupeana habari ilipoingia mimba ya Mtume. Hapa ndo pahala pa mzozo hapa. Lete maelezo ya kisheria kwenye hapa, usituunganishie maneno. Wakati mwingine wanaambiwa Nyinyi mnasema wakati mtume anazaliwa alikuja Asia mke wa Firauni na Mariamu mama yake Nabii Isa, walikuja kumzalisha mama yake mtume. Ndivyo wanavyosema ili kuonyesha utukufu wa mtume. Uongo, si kweli, si maneno ya kweli, na wenyewe hawawezi kuyatetea mpaka watakufa. Na ukiweka nao mjadala masaa matatu mazima, wankuzungusha, nkutia huku, wankutolea huku, sema wanyama wametamka vipi, huku antoka huku, ankwenda huku, ankwenda huku, mpaka muda unakwisha. Hawezi kutetea mtu. Anakupa mtu hoja, anakwambia unashangaa nini wewe tukikwambia Asia na Mariamu walikuja wakati mtume anazaliwa? Mbona mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha manabii wote Baitul Maqdis? Zama shubha hiyo, yani anaunganisha picha, yani wewe unamwambia A, yeye anakwambia Z. Mtume kawaswalisha manabii wote, ndiyo imethibiti kwa hadithi sahihi. Haya, thibitisha kwa hadithi sahihi kwamba Asia na Mariamu walikuja. Leo nilipokuwa kwenye mimbari Ijumaa, niliwapa faida watu wa Masjidi Musa ndogo. Maneno haya wao wameyapata wapi? Nikikupeni hapa na nyinyi mweza kushangaa. Nikishuka mimbar, watu wa Musa wananiambia ndo kwanza tuyasikia leo sisi maneno haya. Maneno yako. Mmoja anaeleza riwaya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa tunda na Jibril alayhi salatu wassalam. Ndio asili ya haya maneno unosikia haya, kwamba alipozaliwa mtume sijui alikuja akahudhuria Asia na Mariamu. Asili ya uongo huu umechukuliwa huku. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa tofaa na Jibril alayhi salatu wassalam. Alipompa lile tofaa Jibril alayhi salatu wassalam akalila Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokula lile tofaa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lile tofaa ikawa ni sababu ya kutengenezeka maji ya uzazi kwenye mgongo wake. Lile tofaa alilokula, kama ambavyo watu hula humu, wengine hula mipweza kwa wingi huko, mipweza kweli kweli, wengine hula minjugu mibichi, wengine mihogo mibichi. Hutaki mhogo upikwe wewe? Sababu wanitosha hivi vimbichi. Una lako wewe. Mhogo mbichi na anakula na mijugu mibichi, mapande ya nazi mabichi, yani kila kitu kibichi bichi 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 bichi, karanga mbichi, mihogo mibichi, vipande vya nazi vibichi, sijui kitu kibichi. Anatafuta nini huyo? Anatafuta watoto maskini na nguvu za kiume. Haya, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hiyo riwaya ya uongo, alipokula lile tunda yakatengenezeka maji ya manii kupitia lile tunda. Sasa aliporudi duniani, hiyo ilikuwa ni safari ya Isra na Miraj. Aliporudi duniani akalala na mkewe Mama Khadija. Alipolala na mkewe Mama Khadija akapatika, ikaingia ujauzito wa Fatima radhiallahu ta'ala anha. Ulipoingia ujauzito wa Fatima, siku hiyo mimba imekwenda mpaka Mama Fatima akafikia wakati wa kuolewa, wakati wa kuzaliwa. Sasa wakati wa kuzaliwa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha anataka msaada wanawake wa kumzalisha. Wanawake wote wa Kikureishi wakamkatalia Mama Khadija. Walipomkatalia Mama Khadija wakamwambia, sisi hatuji kukuzalisha wewe kwa sababu wewe umeolewa na Muhammad na sisi Muhammad hatumpendi, kwa hivyo tafuta mwingine wa kukuzalisha. Kwa hivyo akabakia peke yake anapigwa na uchungu. Hapo sasa wakaja wanawake wanne. Sikiza uongo huu, eh? Wakaja wanawake wanne. Wa kwanza alokuja akamwambia, mimi ni Hawa. Hawa yani mke wa Nabii Adam, mama yetu. Wa pili alipokuja akamwambia, mimi ni Asia, mke wa Firauni.
Watatu, mimi ni Kaltham, dada yake Nabii Musa. Yule dada yake Nabii Musa aliyekuwa anakifuata kile kisusu alichotiwa Nabii Musa wakati kinatembea katika ule mto, kiitwa Kaltham. Waqalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Yule dada yake Nabii Musa akaja naye vile vile kuzalisha pale. Na wa mwisho ni Mariamu mama yake Nabii Isa, wakamwambia tumekuja kukuzalisha. Kwa mama Khadija akazalishwa na wanawake hao mimba hiyo ya mwana Fatima. Msikia uongo ulikoanza huko, umeanzia huko. Tena riwaya hii inaonesha uongo zaidi, uchafu. Wasema siku moja mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yamo katika kitabu kinachoitwa Dhakhairul Qurba fi Manaqibi Dhawil Qurba, yameandikwa hivi hivi. Mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona twakuona wewe unapenda kumbusu sana mwanao Fatima, mdomoni tena anambusu, astaghfirullah. Tena ukimbusu unanyonya na ulimi wake. Mtume anampa ulimi mwanawe Fatima. Ah, subhanallah. Yake watu wana ujasiri wa kumsingizia Mtume kiasi kama hichi. Sikiza vizuri. Akiulizwa kwa nini unafanya hivyo, Mtume akajibu kwa kusema, siku moja Jibril alinipa tofaa, lile tofaa nikalila, nilipolila lile tofaa yakatengenezeka maji ya uzazi kwenye uti wa mgongo wangu, nikamuingilia Khadija. Nilipomuingilia mama Khadija ikapatikana ujauzito wa Fatima. Sasa Fatima ashazaliwa, kashakuwa mkubwa. Sasa sikiza uongo huo. Kwa hivyo anasema pindi ninapotamani ile ladha ya lile tofaa nilokula lile, nikiitamani ile ladha ndo nakwenda kumnyonya mdomo Fatima, kwa sababu Fatima asili yake ni lile tofaa. Astaghfirullah. Muona uongo ulikoanza huko? Uongo huo umeanzishwa na Mashia, kwa sababu Mashia ndo wanataka kutengeneza utukufu wa Ahlul Bait. Wanataka kuonesha Fatima ni mtukufu sana. Alipozaliwa alikuja Asia, Mariamu, Hawa, nani, Fatima. Uongo la kwanza. Pili, wanataka kuonyesha utukufu wa Fatima kwamba Fatima asili yake ni tunda la peponi. Si mnafahamu vizuri? Kwa hiyo Mtume alikula lile tunda la peponi kisha akamzaa Fatima. Kwa hivyo Mtume akitamani ile ladha ya lile tunda lile, anafanyeje? Anakwenda anamkamata anamnyonya mdomo. Astaghfirullah. Haya maneno yamo kwenye vitabu hivyo. Hawa ndugu zetu watu wa Maulidi sasa ndo wakaona, kwa nini Fatima akizaliwa Asia na nani, na wao wakachukua wakampelekea Mtume. Na Mtume alipozaliwa hivyo hivyo alikuja, kwa sababu Mtume ni bora kuliko Fatima. Tukiwaambia haya mambo ni ya uongo, wallahi billahi tallahi hawawezi kuyatetea kabisa kabisa. Sasa wanachokifanya sasa ndio hiyo fitna. Hii ni fitna ya shubha. Wanasema usishangae Asia kuja, Mariamu kuja wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu hata manabii walikuja, Mtume akawaswalisha. Mbona unagonganisha vitu ambavyo havigongani? Ini qiyasun ma'a nafsi. Hicho kitu batil kwa watu wa usul. Huwezi kutumia akili kwenye dalili. Hili la manabii kuswalishwa limethibiti kwa hadithi sahihi. Sisi mzozo wetu upo kwenye hili la Asia na Mariamu. Usitumie akili. Sio kila kinachowezekana Mwenyezi Mungu hukifanya kutokea. Mwenyezi Mungu anasema yakhruju min baini sulbi wat-taraib innahu ala raj'ihi laqadir. Haya maji ya uzazi, haya maji ya manii yanatoka min baini sulbi wat-taraib, baina ya mgongo wa mwanamme kwenye viuno na kwenye mitulinga ya mwanamke, humu maji ya manii yanatoka huko. Kisha akasema innahu ala raj'ihi laqadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kuyarudisha yale maji ya uzazi sehemu yalipotoka anaweza. Moja ya tafsiri wanaovioni, Mwenyezi Mungu anaweza kuyarudisha maji ya manii sehemu ilipotoka, yani baina sulbi wa taraib. Ni nani amewahi kuona ashatoa manii kisha Mwenyezi Mungu akarudisha manii ilikotoka? Sio kwamba ushaambiwa linawezekana ndo lazima lifanyike. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, lakini je, kila anachokiweza ndo hukifanya? Kwa usitumie akili pahala penye kuhitaji dalili. Kwa hivyo mazungumzo yote haya ninayokupa na kusudia kukufafanulia maelezo ya Ibn Uthaymeen, fitan ashubuhat. Kuna fitna za shubha, wanaeneza shubha we, hawana hoja ya kutetea mambo yao, lakini zile shubha zao wakawakomba wengi katika Waislamu wasiojua kitu, maskini. Fitna. Kwa hivyo wale Waislamu waliokombwa wakapelekwa kule, ikawa wamo katika giza la usiku totoro, hawaoni mbele tena, maskini. Kila wanapovutwa katika haki wanakuwa wamegandamana kule kule, isipokuwa aliowarehemu Allah subhanahu wa ta'ala wachache katika hao. Tayib. Kwa kumalizia muhadhara wetu, sababu au mambo yatakayokupa thabat, yatakayokusababishia kuweza kuthibiti katika haki ulionayo, na kuthibiti kwenye haki ndiyo njia ya mafanikio. Anasema huyu mwanachuoni, fasayara athara dhalika mahabbatan lahu fi qulubi nnas. Utakapo Allah akikuwafikisha kuipata iman na matendo mema, utakuja kuona athari ya jambo hilo wewe ni kupata mapenzi ya watu. Utapata tabu, utateseka, lakini kila unavyovumilia na ukasimama na haki, Allah atakuletea natija. Kama si sasa hivi, baadaye. Sasa hivi inawezekana jamii nzima ikawa inakupiga vita wewe, usivunjike moyo. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam alifanya da'wa miaka 1000 illa 50 ama, miaka 950, hakuvunjika moyo. Miaka 950, kenda kenda, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Tena wakawa wanamuita tu majnun, wakati mwingine wakamwambia la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, kama hujakoma tutakupiga mawe, wa hakadha, mabalaa mengi, lakini hakuchoka. Kwa hivyo vumilia, jilazimishe kuwa na imani na matendo mema, wallahi utaona athar ya mapenzi ya watu siku za mbeleni yatakuangukia wewe. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullah, amesema al-Imam as-Sa'di rahimahullah, min ni'amihi ala ibadihi alladhina jama'u baina al-imani wal-'amali as-salih, miongoni mwa neema za Allah kwa wale waja wake ambao wamekusanya mambo mawili haya, iman na matendo mema. Allah anawaneemesha vipi? Anja'ala lahum wadda au wudda, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kwa wao kupatikana alwuddu, mapenzi, ai mahabbatan wa widadan fi qulubi awliyaihi, utapata mapenzi ya kweli kabisa katika mioyo ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko siku kama watu hawajaona juhudi zako leo, hawajaona harakati zako leo, usivunjike moyo, fanya subra kutokana na mabalaa yanayokupata. Baadaye utaona mapenzi yanadhihiri ya vipenzi vya Allah kukudhihirikia wewe. Utagundua kwamba du, kumbe watu wanakupenda na watu wanakuelewa na watu kadha kadha kadha. Anasema wa ahla as-samai wal ard fi qulubi awliyaihi wa ahli as-samai wal ard, kadhalika watu walioko juu mbinguni na watu viumbe vilivyoko ardhini. Wa fi hadha bisharatun adhimatun lilmu'min, na katika jambo hili ndiyo kuna bishara kubwa kwa mu'min. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, asema kama anavyosema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mahabbatu qulubi nnasi alamatu mahabbati llah, mapenzi ya mioyo ya watu kukupenda wewe, hiyo ni alama ya wewe kwamba unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo muhimu na makusudio ya mazungumzo yetu yote tuliyozungumza haya ni watu kuwa na thabati katika haki. Usishughulishwe na vitimbi viwili vitatu vinavyojitokeza. Ukishikamana na msimamo wa haki na msimamo wa sunna, hugombani na mtu. Wewe umeshika msimamo wako, unamnasihi yule unayemuona amepinda, hayupo katika msimamo wa sawa, awe ni mamako, babako, kakako, ndugu yako, unamnasihi tu, bana, hivyo sivyo, hivyo mtume hajafanya hivyo, mtume hapendi hivyo, Mwenyezi Mungu hapendi. Unamnasihi bila kugombana naye. Watakufanyia vitimbi, familia itakutenga, ita hivi ita hivi. Ukiwa na imani ya kisawasawa na wewe ni mwepesi wa kutenda matendo mema, wallahi havitokushughulisha hivyo. Allah atakulinda, atakuhifadhi, na kila unapokithirisha matendo mema mapema sana, basi unakuwa umejiwekea ngao, kama Mtume aliposema fasatakunu fitana kakita'il layl mudhlim. Mbele huko ndugu yangu kuna fitna kubwa, na fitna inawezekana zikawa ni hizi za kidunia, shubha, anasa. Baada ya siku mbili tatu mtu akaonekana katoka msikitini, huyo kanzu kavua, huyo watu wakasema aka fulani, fitna zimemkumba kwa sababu alikuwa hana ngao ya kumlinda kutokana na wimbi lile la fitna za shahawati. Lakini pia inawezekana zikaja fitna za shubha, watu wa batil, watu wa bid'a, makhurafi wakaleta shubha zao. Wakileta shubha zao mara moja mtu zinamkumba. Kwa nini? Huna amalu salih, huna iman na amalu salih, wewe huna matendo mema. Ukiulizwa mara ya mwisho lini kuamka usiku kuswali, wewe angalau raka mbili ukumbuki. Vipi wewe utakuwa na ngao? Umefunga lini wewe funga sunna mara ya mwisho? Ukumbuki. Sadaka ile umeitoa lini mara ya mwisho? Ukumbuki. Sasa vipi unakwenda, unaishi vipi ndugu yangu wewe? Ndio kiini cha mazungumzo yetu haya. Na ukifanya hivyo, faida yake Allah atajalia mapenzi katika mioyo ya waja wake wema. Unapendwa na waja wema hata kama ni wachache, watakupenda wao. Si lazima kupendwa na watu wote. Hata hao kina Diamond sijui nani waimbaji hao wanapendwa si mchezo. Wanapendwa si mchezo duniani. Lakini wanapendwa na nani? Wanapendwa na waovu wenzi wao. Kwa hivyo ishara ya mapenzi ya haki ni mtu kupendwa na watu wa haki hata kama watakuwa wachache kiasi gani. Haya ni maudhui marefu sana. Wallahi, katika mambo ambayo nimekusudia kuyazungumza hapa, katika karatasi zisizopungua mbili nimezungumza mistari minne tu. Hii ni maudhui refu sana, mistari minne tu. Lakini natumai pamoja na uchache wa fasaha yangu katika mdomo wa kuzungumza, mtakuwa mmeelewa kitu kidogo na mmepata faida. Maanake fasaha nayo vile vile mpaka Mwenyezi Mungu akujalie uzungumze kwa fasaha watu wakuelewe. Sasa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke fasaha katika ndimi zetu ili watu wawe wanatuelewa pale tunapozungumza. Kwa hivyo nitasopia hapa bila kurefusha muda.